Nenda ukaniitie babako mdogo Amos kule namhitaji.
Sasa baba, mimi niko na homework pale nataka kufanya.
Uko na homework ndio nakutuma uwe hutaweza kwenda kuniitia.
Sivyo baba.
Nenda saa hii, nenda saa hii, nimekutuma na niwende. Nakwambia nimekutuma nenda.
Sina mkoba, alafu vitabu havitoshi, sina bagi, sina kalamu. Sasa nitaenda vipi huko shule?
Na kesi hizi zote mnaniletea, kwani hapa ni kotini? Ni hapa ni mahakamani?
Hapana.
Mbona tangu kulipokucha kila anayetokezea ananiletea kesi yake?
Sio hivyo baba, lakini jukumu lako. Sasa nataka nani atufanyie?
Shida iko wapi lakini?
Unataka niwasikie vipi?
Sasa watoto
Unataka niwasikie vipi? Nimekwambia achana na mimi niende kazini.
wana mahitaji ya vitabu.
Niache niende kazini.
Watoto wamefukuzwa shule, wamekosa karo za kwenda shule, chakula hatuna, tunalala njaa. Sasa kusema kweli, hapo mimi mchungaji nimechoka, nimechoka kabisa.
Heri mimi nimeacha shule kidogo kutafuta tafuta vibarua ili nikusaidia hata wewe.
Kumbuka kusoma ni muhimu.
Kusoma mimi naona si muhimu tena kwa sababu angalia baba aliondoka, hakuna chochote ambacho anatuhudumia sasa hivi. Mimi kusoma mimi nimeacha. Alafu wewe uendelea kusoma, si unataka kuwa daktari? Hawezi kuwa daktari. Si unataka kuwa daktari wewe?
Usiseme hivyo.
Endelea kusoma.
Haya, ni maisha yako haya.
Ana majuma matatu hujamuona shuleni?
Ndiyo. Sasa niambie, mgonjwa ama nini kinamsumbua?
Hapa umenishangaza mwalimu. Manake yeye ana majuma matatu kila siku yavaa sare akienda shuleni. Kila asubuhi.
Basi onyesha mtoto wako kuna mahali anaenda. Habari yako Make Kelvin?
Ni nzuri mwalimu, habari ya wewe?
Salama tu.
Salama.
Imekuwa vizuri kukuona Make Kelvin.
Sawa. Kuna tatizo?
Kuna tatizo kuhusu Kelvin. Kelvin yuko na majuma matatu hivi sijamuona shule. Kuna tatizo?
Ana majuma matatu hujamuona shuleni?
Ndiyo. Sasa niambie, mgonjwa ama nini kinamsumbua?
Hapa umenishangaza mwalimu. Manake yeye ana majuma matatu kila siku yavaa sare akienda shuleni. Kila asubuhi.
Basi onyesha mtoto wako kuna mahali anaenda, kwa sababu majuma matatu wenzao saa hii next week wanafanya exam. Sasa itakuwaje na mtoto kama hafiki shule hivi?
Sasa mbona unanishangaza madam? Majuma matatu yenyewe kabla hajafika shule.
Ndiyo.
Hapo unanichanganya mwalimu. Umenichanganya kabisa, sielewi. Sielewi kabisa hapo. Sasa huwa anaenda wapi huyu mtoto?
Itabidi sasa ukae naye uongee naye, kwa sababu yanishangaza sana. Hata wenzao nikiwauliza Kelvin yuko wapi, wanasema hawajui. Si yeye unasema kila siku anavaa sare za shule anaenda shule.
Ndiyo mwalimu.
Huyo mtoto kuna mahali anaenda.
Yeye si mgonjwa, hana lolote. Ninachojua mimi ni kwamba yuaja shuleni.
Akikuja jioni ongea naye umuulize huwa anaelekea wapi, maanake shule hafiki.
Ni sawa, nitaongea naye mwalimu.
Na ukiongea naye, baada ya kuongea naye ukiona anakutatiza, utamleta ofisini pale shule tuzidi kuongea naye zaidi.
Sawa mwalimu.
Haya.
Asante kwa hili.
Asante pia.
Huyu mtoto hata ananishangaza. Sasa awe hata yuenda wapi? Kila siku ananiambia anaenda shuleni. Sasa anaenda wapi? Ama ana marafiki ambao wameshikana nao ambao si wazuri? Simuelewi huyu mtoto. Hata hajui yale matatizo ambayo tunapitia hapa nyumbani. Mambo magumu kabisa ambayo tunapitia, lakini yeye haelewi kabisa chenye ambacho tunapitia mpaka anashindwa kufika shuleni. Sasa anataka maisha ya baadaye yaweje huyu mtoto? Anataka maisha ya baadaye yaweje? Huyu bwanangu Kuna shida gani? Mbona sielewi? Awe amepata bibi mwingine ama shida ni nini? Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani kila nitakavyokuwa namjaribu, yani nimwambie hili, nimwambie hili, lakini yeye hata haelewi kabisa. Kuna shida gani lakini? Hili jambo si la kawaida kabisa. Mimi nashindwa kumuelewa kabisa, nashindwa kabisa. Sijui hata shida ni nini. Sijui haya matatizo haya kama yataisha lini. Lakini hayo yote namwachia Mungu. Sasa mchungaji,
Mhm.
mimi nimekuita hapa kwa sababu mimi niko na shida.
Shida.
Ndiyo,
Shida gani?
mimi niko na shida sababu mzee aliondoka. Sasa aliniaga anaenda kazi, mpaka sasa hajarudi. Ameniachia watoto. Sasa yale ambayo mambo ambayo nimepitia hapa ni magumu, yamenichosha kabisa, kwa sababu watoto wamefukuzwa shule, wamekosa karo za kwendea shule, chakula hatuna, tunalala njaa. Sasa kusema kweli, hapo mimi mchungaji nimechoka, nimechoka kabisa. Nilikuwa natamani nirudi kwa familia yangu, nirudi kwa wazazi wangu.
Mbona hii hali inakuwa ni kama ni geni kwangu? Kulingana na ulivyonieleza mama, ni kwamba unataka kurudi kwenu kwa sababu baba Kelly ametoka kwa muda sasa. Hebu nieleze kwa kina, mlikosania nini? Kwa sababu unajua mtu kuacha mke wake wala hashughuliki kwa muda, na labda mawasiliano inakuwaje?
Mawasiliano imekuwa ni ngumu, amekata mawasiliano kabisa.
Na hii inakaa ni kweli kwa sababu umeona pia ni kama hata kumtumikia Mungu kwako kumekuwa kumeenda chini, haupatikani kwa ibada mara nyingine. Aha. Na sasa wewe mwenyewe ulikuwa na mawazo gani kabla sijaendelea na
Mimi nilikuwa naomba msaada, manake hapo ambapo nimefikia, nafikiria wakati huu nilikuwa natamani nirudi kwa wazazi wangu kabisa, manake nimeshindwa. Kila kitu ambacho nimejaribu hakijaenda sawa kabisa.
Hapana, kwa kukushauri sioni hilo la kwamba itakuwa ni la busara, kwa sababu unapoondoka hapa kusema unaenda kwenu itakuwa ni kama mnafanya watoto sasa wanaanza kutangatanga.
Mchungaji, unaongea lakini mimi nimechoka, nasikia nimechoka kabisa, nimechoka, sina la kufanya tena. Afadhali ningeenda nyumbani tu nikapumzike.
Naona mimi usiende nyumbani vile umekuja kwa mchungaji, na niko hapa ili tukaweze kusaidiana, na hata kama ni maombi, maana katika Biblia kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28 inasema ya kwamba njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na Bwana atawapumzisha. Vile umekuja, mimi na imani ya kwamba Mungu ataingilia kati. Isitoshe, unajua kuna watu wengi wamepitia masaibu mengi na kama yako, lakini kwa kutumia maombi Mungu amekuwa wa msaada. Lakini ni pepo gani huyu ambaye anasababisha mpaka, manake wewe sio mtu wa kwanza wa kuleta ishu kama hii. Kuna mwingine alikuja akanielezea hali yake ya kwamba mume wake alikuwa ameenda Dubai, lakini kupitia maombi mume wake akarudi. Mimi nataka kusema hivi, haijalishi mume wako yuko wapi kwa muda, lakini kupitia maombi Bwana anaweza kumleta. Nataka kukuambia ya kwamba weka imani katika Mungu, maana hakuna lisilowezekana. Tunaweza tukashikana mikono siku ya leo na tukaamini ya kwamba na tukaomba na mume wako akarudi.
Hata hivi mchungaji, una uhakika ukiomba mume wangu anaweza kurudi?
Anaweza rudi kwa sababu ikiwa yule aliyekuwa ameenda Dubai na hata yako ni miaka 2, yule alikuwa ameenda ni miaka 5 na akarudi. Hata hivi ninavyoongea yuko na wanaishi vizuri tu na familia yake. Saizi anasomesha na alikuwa tu ameshikwa Dubai. Na naamini ya kwamba siku ya leo tutaomba na Mungu wetu ni Mungu wa kusababisha, utamwona akirudi.
Ni sawa mchungaji. Nimekubali uniombee.
Oh, basi hiyo ni sawa, maanake Biblia pia inasema ya kwamba tunapomwendea Mungu tuamini ya kwamba Mungu yuko na Mungu anaweza. Kwa hivyo tuombe, tusimame tu, alafu tunaweza tukashikana mikono na tukaomba pamoja. Wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu.